Tunyoshe mikono hivi, wote tunyoshe mikono hivi. Mikono juu. Viva vijana, viva! Viva! Viva Samia, viva! Viva! Viva kawaida, kawaida, viva! Viva! Viva Kigoma, viva! Viva! Mambo vipi? Mambo vipi? Asubuhi. Naendeleaje jamani? Ndugu mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Kigoma, ndugu katibu wa mkoa, ndugu yangu sana mheshimiwa sana mkuu wa wilaya, viongozi wote wa manispaa ya Ujiji, lakini viongozi wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote za wilaya, kata mlioko hapa, kipekee kabisa natambua uwepo wa viongozi wetu wa hamasa ambao ndio wameongoza jopo hili la wanakikundi wa jogging. Jogging oye! Ndugu zangu, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na nguvu iliyotuwezesha kufanya mazoezi kidogo asubuhi ya leo. Lakini pili, nilete kwenu salamu za upendo, umoja na mshikamano kutoka kwa mwenyekiti wa jumuiya yenu pendwa, jumuiya mama ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Comrade Mohamed Ali Kawaida, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. CCM oye! Kawaida oye! Pamoja na kamati yake nzima ya utekelezaji. Anawapenda sana wana Kigoma, anawaaminia sana na ana matarajio makubwa kwa vijana wote wa Kigoma, hususan kwenye tukio lililozinduliwa jana la maboresho la daftari la kudumu la wapiga kura wa uchaguzi wa mwakani 2025. Uchaguzi oye! Uchaguzi oye! Mpaka dakika hii wangapi wamejiandikisha jamani kwenye daftari? Msiseme uongo, mimi nawajua kwa namba zenu na majina yenu. Wapiga kura wapya wangapi hapa wamejiandikisha? Wapiga kura wapya, wapya kabisa, wapya watakaanza kupiga kura mwakani. Wapya, tunyoshe mikono wapiga kura wapya. Tumejiandikisha? Tumejiandikisha? Jamani, katika historia ya taifa letu uchaguzi wa mwakani unatuhusu sana sisi vijana. Kwa sababu katika kipindi hiki vijana ndio wengi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ni wasihi sana wana Kigoma, vijana wa Kigoma, nitafurahi sana nikipata taarifa ndiyo kuwa mmeongoza katika kuboresha taarifa zenu kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Vijana oye! Kwa sababu hiyo ndio itakupa wewe fursa ya kuweza kumpigia kura mgombea wako ifikapo uchaguzi mkuu mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka gani? 2025. Wenyewe si mnaona maendeleo yaliyoletwa hapa? Yaani mimi nilipofika Kigoma nikajua nimefika New York, kumbe niko Kigoma bwana. Wanasema mwisho wa reli mwanzo wa maendeleo. Sasa serikali yenu inafanya kazi kubwa, viongozi wenu wanafanya kazi kubwa ya kuwasemea masuala mbalimbali ya maendeleo. Ili tuendelee kuwapa shime, tuendelee kuwapa nguvu, ni lazima tujitokeze kuboresha taarifa zetu kwenye daftari la wapiga kura, ili ikifika wakati wa kupiga kura tukawapigie kura za kishindo. Kura za kishindo oye! Sasa hutaweza kupiga kura mwakani kama huna kichinjio. Kichinjio oye! Kama una kadi ya nini? Kadi ya nini? Ya mpiga kura. Kwa hiyo asije mtu yote akawapotosha. Haki ya kupiga kura ni yenu sote, na tunatarajia vijana ndio watatuongoza kwenye zoezi la kupiga kura. Lakini ili tuweze kuwa na sifa za kupiga kura, ni lazima kipindi hiki cha siku 6 mpaka 7 ambako maboresho ya daftari la kupiga kura linaendelea, zoezi linaendelea kwenye mkoa wetu wa Kigoma, vijana tuhamasishane, tujitokeze kwa wingi, tusiangushe serikali, lakini tusijiangushe sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi, ndugu mwenyekiti, salamu zangu na mheshimiwa DC na katibu wetu, salamu zangu kwa vijana ilikuwa ni hilo. Ningeona sijatenda haki, ningeondoka kimya kimya kama nilivyoingia kimya kimya bila kusema na vijana wenzangu na kuwasisitizia umuhimu wa kwenda na kushiriki kwenye zoezi hili la kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Nadhani sasa tutakuwa sina deni tena Kigoma. Mengine tumeambiana kwenye vikao vya ndani.
Sasa kazi ni kwenu viongozi kuendelea kuwashika hawa vijana kwa makundi mbalimbali, wawe vijana mashuleni ambao wametimiza umri wa kwenda kupiga kura, vijana wa vyuoni, vijana kwenye masoko, vijana waendesha bodaboda, vijana waendesha bajaji, vijana wakulima, vijana wanaofanya shughuli zote. Ni lazima tuwahamasishe na wakaende kuboresha taarifa zao kwenye daftari la wapiga kura. Vijana oye! Vijana oye! Baada ya kusema hayo, ni wasihi sana vijana, tunaelekea kwenye kipindi ambacho kwa wengine ni fursa. Wote tuseme fursa. Fursa. Kwa wengine ni fursa ya kuonesha vipaji vyao vya kwenye uongozi, lakini kwa wengine ni fursa ya kuonesha vipaji vyao vya kuleta uharibifu na taarifa potofu na kuchanganya mshikamano wetu na umoja wetu kama taifa. Tunaelekea kwenye uchaguzi, watu watakuja na maneno mengi. Vijana tusikubali kudanganyika kirahisi. Vijana tusikubali kutumika kuhatarisha ustawi, umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu ya Tanzania. Uchaguzi utakuja, uchaguzi utuache tukiwa nini?
Wamoja.
Tukiwa nini?
Wamoja.
Tukiwa salama, tukiwa wamoja, tukiwa na upendo, Tanzania yetu ikiwa ni nini?
Moja.
Kuna nchi zingine zimeharibikiwa kwa sababu ya mazoezi kama haya, machafuko yametokea na kadhalika, na leo hii bado wanajaribu kujipata. Ndio misemo ya vijana siku hizi, wanaendelea kujitafuta ili wajipate. Sasa sisi tayari tunao taifa ambalo lina umoja, lina amani, lina mshikamano. Uchaguzi usije ukaharibu hizi tunu ambazo tumepewa na ambazo bado tunaendelea kuzienzi. Kama vijana, kama kuna mtu ana changamoto aziseme kwa hoja, atajibiwa kwa nini?
Kwa hoja.
Tusiseme changamoto kwa kutukanana, kudhalilishana, kutweza utu wa nini wa mwingine, ama kwa kufanya vurugu, ama kwa kuhamasisha vurugu, ama kuhamasisha watu wasuse. Kususa sio jawabu, au sio? Vijana oye! Vijana oye! Taifa hili litaendelea kulindwa na vijana. Taifa hili litaendelea kujengwa na nani?
Na vijana.
Vijana. Na vijana leo wako wapi?
Sisi.
Ndio nani? Ndio nani?
Sisi.
Wote tuseme vijana ndio sisi. Vijana ndio nani? Vijana ndio nani? Ndio sisi. Mahandsome kweli kweli. Vijana handsome, mabinti beautiful, wazuri kweli kweli, mnapendeza wana Kigoma. Kigoma oye! Na jana mwenyekiti wenu kanipa kitenge cha wax original. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri ya Kigoma. Kwa hiyo sitarajii kwamba vijana watakuwa sehemu ya kubadilisha taswira njema na nzuri ambayo tayari mkoa wetu wa Kigoma nao. Baada ya kusema haya maneno machache, niwatakie mazoezi mema, niwatakie siku njema, lakini zaidi niwatakie ushiriki mwema kwenye zoezi la kuboresha taarifa zetu kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa muda wenu na nihitimishe kwa kusema kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM daima!
CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikia. Mwenyezi Mungu awabariki.